Kwa namna ya kipekee nimshukuru sana sana Baba Askofu aliyetangulia, lakini pia hata aliyemwachia kijiti ambaye tuko naye sasa hivi, Baba Askofu Godson Abel Mollel, kwa kuweza kufanikisha hili ambalo lililokuwa ndoto ya wananchi wana Arusha DC, lakini pia wananchi wa kata hii ya Bangata.
Amen.
Kuweza kufikia mwafaka wa kanisa kutoa eneo hili na halmashauri kuweza kuridhia na kutoa eneo lingine kwa ajili ya kama asante, lakini sio kwamba tuseme kwamba eneo tunalotoa sisi linaendana na thamani ya eneo hili tuliopewa na majengo yaliyokuwepo hapa. Ile ni kama asante. Na kama alivyoongea hapa katibu, ni kwamba kanisa ni lazima litanue wigo wa kutoa huduma ya kiroho. Kwa hiyo lile eneo tunategemea basi kutakuwa na huduma za kiroho kwa kule tulipotoa, ambapo ni kata ya Bwawani, wanahitaji pia na huduma. Kwa hiyo kanisa litaongeza wigo wa kutoa huduma. Hivyo nishukuru sana bodi nzima ya usharika huu wa Bangata kwa kuweza kuridhia hili, lakini pia kakaangu Mheshimiwa Ezra Tomito, tumepambana wote kuhakikisha kwamba hili leo linaweza kukua na kuwa hivi. Tunasema kwamba amepigana Bwana na sio sisi, na ndio maana leo hii limeweza kutimia na kuwa hivi. Mheshimiwa Katibu Mkuu wetu wa Dayosisi ya Kaskazini Kati, mimi niseme kutoka katika moyo wangu, jambo hili leo hii tunaloweza kufikia mwafaka hapa ya makabidhiano linaenda kuweka na kubadilisha historia ya halmashauri yetu, lakini pia kwenda kubadilisha historia ya wanabangata na wanaarusha DC. Akina mama na watoto na wazee wamekuwa wakipoteza maisha, lakini kupata ulemavu wa kudumu kwa ajili ya kukosa huduma za kiafya au kupata huduma hizi mbali, haswa zile huduma za rufaa. Kama tunavyofahamu, wananchi wengi wetu vipato vyao ni vya chini, kumudu gharama za kukimbiza wagonjwa kwa haraka ni ngumu. Kwa hiyo uwepo wa zahanati hii ambayo leo tunakabidhiwa, ambao sisi kama halmashauri malengo yetu ni kuipandisha hadhi kuwa kituo cha afya, ni kuweza kutoa zile huduma ambazo zilikuwa hazipatikani kwa karibu, na inaenda kusaidia zaidi ya kata tano ambazo zimepakana na kata hii ya Bangata, sambamba na majirani zetu halmashauri ya Meru ambao tumepakana nao. Kwa hiyo sio kitu kidogo, ni kitu kikubwa kinachoenda kugusa moja kwa moja maisha ya wananchi wetu hawa, lakini kinaenda kutatua kero ya muda mrefu ya huduma ya afya.